Kongamano hili litahusisha masuala mbalimbali ikiwemo majadiliano ya kitaalamu kuhusu mashirika yasiyo ya kiserikali. Aidha, natambua kuwa miongoni mwa mada zitakazojadiliwa katika majadiliano yetu ni pamoja na uratibu wa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali na mchango wake katika maendeleo ya taifa, programu endelevu na uwezeshaji wa jamii kiuchumi, miradi ya kibunifu kwa ajili ya ukuaji na uendelezaji wa sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini pia msaada wa kisheria na haki za kijamii na upatikanaji wa ufadhili wa mikakati endelevu ya mashirika yasiyo ya kiserikali, mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa uendeshaji wa awamu ya 4 ya mwaka 2023-2030. Uendeshaji uelewa kuhusu utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili ugaidi wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Maana tunajua sasa hivi tuna kipindi cha uchaguzi na watu wengi hutumia mashirika yasiyo ya kiserikali kutakatisha fedha zao kwa manufaa yao wenyewe binafsi au masuala ya kisiasa. Kwa hivyo mada hii itakapoongelewa basi iongelewe kwa undani na udhibiti na uhakika na kuifahamu, ili mnapotoka hapa basi mwe mabalozi wazuri kuhakikisha huko tunakokwenda katika jamii basi vitendo hivi havitendeki ambavyo vinaathiri nchi yetu, lakini vinaathiri tabia mbalimbali ambazo si utamaduni wetu katika nchi yetu hii ya Tanzania. Lakini pia uzingatiaji wa sera na ulinzi wa taarifa binafsi kwa mashirika yasiyo ya kiserikali. Uimarishaji wa ushirikiano kati ya serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali katika ufuatiliaji na tathmini pamoja na mapambano dhidi ya usafirishaji haramu wa binadamu kwa maendeleo endelevu nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Edward Mwenisongole, naibu katibu mkuu wa taasisi ya Peace Solution Tanzania. Mgeni rasmi jinsi alivyozungumzia siku ya leo katika kongamano hili la asasi za kiraia, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, taasisi yetu imejipanga vizuri, lakini nasisitiza Watanzania kuzingatia usalama wa amani. Maisha ni jambo kubwa, hatuna jambo lingine la kulifanya katika maisha yetu. Tunahitaji kuishi. Kwa kama tunahitaji kuishi ni kujiepusha. Uchaguzi ni kipindi kifupi sana, kikishapita tunaendelea na maisha mengine. Na kwa bahati nzuri kwenye nchi yetu bado tumekuwa na amani na mazingira mazuri, lakini tujifunze kwa majirani wenzetu mambo ambayo yanatokea vipindi vya uchaguzi. Tumeona vituko vikitokea. Kama vurugu zitatokea, maana yake wawekezaji wanaweza kuondoka, na sisi kama asasi za kiraia ambao tunasimamia maendeleo, maana yake maendeleo yatashuka, tutarudi kwenye umaskini, tutarudi kwenye shida, tutarudi kwenye changamoto. Lakini vile vile wafanya biashara watashindwa kufanya biashara zao, kwa sababu vurugu zinapotokea hazisemi tu kwa sababu ya uchaguzi. Watu wanakuwa na malengo yao mengine ambayo ni tofauti kabisa na matarajio ambayo kwamba wanapigania kwamba uchaguzi, hapana. Lakini wengine ni wezi, wengine ni majambazi, watataka kutumia huo mwanya kuleta uharibifu wa miundombinu, mali, viwanda na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo Watanzania tunapoelekea kwenye uchaguzi, tukafanya uchaguzi wa amani. Usishawishike kwa mtu akakuletea fedha, akakuletea kitu fulani ili kuvuruga amani ya taifa letu. Kwa sababu taasisi zetu zinashirikiana na serikali, Hatutasita kutoa taarifa tutakapoona mianya ya aina yoyote ile ya utakatishaji wa fedha kwa ajili ya kuleta kuvuruga taifa letu. Na hili tumejipanga, na kama taasisi tunaendelea kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali. Lakini sisi taasisi yetu ya amani, mazingira yetu sisi ni kufanya uangalizi na kuchunguza mianya yoyote ile. Tutahakikisha kwamba kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi wa nchi yetu kuhakikisha kwamba matukio hayo ya utakatishaji fedha hayapati nafasi kwenye nchi yetu.
Kwa majina naitwa Madawa Mbelo Mhandeni, ni mwenyekiti wa Peace Solution Tanzania kwa mkoa wa Dodoma. Sisi kama mkoa wa Dodoma katika taasisi yetu ya Peace Solution Tanzania tumejipanga na tumejikita katika usimamizi hasa wa uchaguzi, hususan kwenye ulinzi na usalama. Uchaguzi ndio unafanyika, lakini tutazingatia sana ubadhirifu wa wagombea. Wagombea wengi wanatumia vigezo vya kutumia fedha ambazo yeye anatakiwa kufanya uchaguzi, kugombea ili kuweza kutetea amani ya nchi na kuweza kutetea amani ya maendeleo ya kwenye eneo ambalo anagombea nafasi yake. Lakini sisi kama Peace Solution Tanzania kwa mkoa wa Dodoma tumejipanga uchaguzi uende wa amani, uchaguzi uende wa haki, ili tuweze kuhakikisha tupate viongozi walio imara na walio bora zaidi.